Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na ripoti kutoka Serengeti. Jina langu ni Prince-Ema. Hii leo katika baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Serengeti wamepitia na kujadili mambo kadha wa kadha, hasa wakigusia ushirikiano katika kuleta maendeleo wilayani hapo. Aidha kupinga vitendo vya ukatili katika wilaya na jamii kwa ujumla. Aidha wameiomba serikali kuongeza bajeti ili kuboresha miundombinu ya barabara Serengeti, kwani imekuwa kilio na adha kwa wananchi kwa muda mrefu. Fuatilia baraza hilo mpaka mwisho. Jina langu ni Prince-Ema.
Kwa hiyo mjadala ni mjadala ambao ni wa wazi, na ndio maana nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana katika baraza yetu hili. Mjisikie kwamba mko nyumbani, kwa sababu mchango wenu ni muhimu, na kukaribia kwenu basi pia inakuwa ni fursa ya kuweza kujifunza, lakini kuona namna ambavyo vikao hivi vinaendeshwa, lakini pia nyie kuweza kuwapeni nafasi ya kuweza kushauri pale ambapo inapoonekana kwamba kuna jambo ambalo linahitaji ushauri ili iweze kwenda vizuri, kwa sababu nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yetu ili kusudi maendeleo yaweze kuja kwa watu wetu. Mheshimiwa, nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba sisi wote ambao tuko humu ni watu ambao tumepewa dhamana na wananchi wetu kwamba tuko hapa kwa niaba ya wananchi wetu. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kwamba tunapokuwa tunaendelea na vikao hivi, basi ni vizuri kwamba kila mtu akaweza kutimiza majukumu yake. Kama ni diwani basi timiza majukumu yako, na kama ni mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji basi timiza majukumu yako. Lakini pia kama ni mwenyekiti wa halmashauri timiza majukumu yako, lakini kama pia wewe ni mbunge timiza majukumu yako. Kwa hiyo majukumu yote haya katika viongozi wote wa kuchaguliwa na wale wa kuteuliwa tumepewa kwa hisani kubwa ya wananchi wetu kuweza kuwakilisha. Ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa sana, na ni kwa sababu anatambua wajibu walionao, na ndio maana amekasimu madaraka katika maeneo mbalimbali pia ili kuweza kumsaidia. Kimsingi alipasa kwamba yeye aweze kuwa anaenda maeneo yote hayo, lakini kwa sababu yeye ni binadamu, basi amekasimu madaraka hayo. Ndio maana tuna viongozi wa kuteuliwa, ndio maana tuna viongozi wengi wa kuchaguliwa. Kwa hiyo ni katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanaenda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaifanyia taifa letu, lakini kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa ajili ya Serengeti. Na jambo hili mimi kama mwenyekiti wa halmashauri sitaacha kuwa nikisema mara kwa mara, kwa sababu miradi ambayo tumepata ni mingi sana katika halmashauri yetu hii ikilinganisha na kipindi ambacho kilichopita.
Shukrani ya pekee kabisa niseme kwamba Chama chetu cha Mapinduzi tuna mradi wa kujenga majengo ya watumishi. Nishukuru kwa namna ambavyo tulipohitaji viwanja vya kujenga majengo hayo, kwamba wewe mwenyekiti na mkurugenzi na wasaidizi wenu hamkusita kutuunga mkono katika juhudi hiyo. Tumepata viwanja na kwa kweli shughuli ya ujenzi inaendelea. Ni jambo ambalo si la kuficha na kusema hadharani, kwa sababu mtu kutenda jambo jema inapendeza kushukuriwa. Jambo langu lingine mwenyekiti, nilikuwa napitia kwenye mafaili hapa nikaona mnayo ajenda ya kujenga kituo cha utalii katika mji wetu Mugumu. Chemi ni jambo hili kwangu mimi ni la pekee sana. Watu wale ambao tumefuatilia sana na kupambana historia ya wilaya hii, tulikuwa tukilalamika muda mwingi kwamba wilaya yetu haifaidiki na uwepo wa hifadhi ya Serengeti katika mazingira haya, maana kituo kile kiko Seronera. Pale wanapokuja watalii wanaripoti Seronera, wanaelekezwa pa kwenda, wanaishia ndani ya hifadhi na kurudi Arusha, hawafiki maeneo yetu, ambapo kimsingi sisi ni waathirika wakati mwingine na wahifadhi pia.
Lakini mwenyekiti, hivi karibuni, neema ni neema, watalii sasa wameanza kuingia mazingira haya.
Lakini kusema hivyo sio kwamba tunafanya vizuri sana. Tuna changamoto mbili tatu. Tunaona kuna upotevu wa mapato mwingi, hatukusanyi inavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliunda kamati kwa ajili ya kufuatilia upotevu wa mapato na tayari wameshaiwasilisha taarifa. Tumempatia mkurugenzi maelekezo ya kukusanya na tuna imani kwamba tumempa kipindi cha mwezi mmoja, tukiamini mwezi Disemba atatuletea taarifa kamili na akiitendea haki, tuna imani kabisa halmashauri yetu itaenda juu kwenye ukusanyaji wa mapato. Sasa ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti na wewe uweze kulisimamia hilo ili tuhakikishe kwamba zile zote findings zilizoletwa zinafanyiwa kazi. Sambamba na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona sasa hivi kuna mvua za El Nino zimeanza, mvua ni nyingi sana ambazo zinapelekea kuharibu mazao mbalimbali. Sasa niwaombe waheshimiwa madiwani na viongozi tuliomo tusaidie kuwaelimisha wananchi wasilime kwenye mabonde na vile vile ikiwezekana kuhama, maana mvua zitaendelea kuwa nyingi. Lakini sambamba na hilo, mvua hizi zimepelekea magonjwa mbalimbali. Kwa taarifa zilizopita tumepata kwamba kulikuwa kuna kipindupindu na kuna mwananchi mmoja alifariki. Kwa hiyo naombeni sisi sote tuwe mabalozi katika kuhakikisha maeneo yanakuwa masafi, maeneo tunayoishi.
Kingine niwapongezeni sana baraza kwa namna ambavyo mnaendelea kuisimamia halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kusema tu, waheshimiwa madiwani, nataka niwape rai ndugu zangu, kuweni na umoja katika kusimamia halmashauri. Kuweni na umoja, na umoja wenu mkiweka vizuri ndio halmashauri itakwenda. Mkitengana tu halmashauri mkawa tofauti, hawa watumishi ambao mnawasimamia hawatawaheshimu.
Nikianza kwa kujitambulisha, majina yangu naitwa Rhobi Samwel na mimi ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Kwa Kiswahili shirika linaitwa Matumaini kwa Wasichana na Wanawake Tanzania. Ninapenda kuchukua nafasi hii kwa ufupi kuelezea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na shirika hili. Shirika la Hope for Girls and Women Tanzania lilianzishwa mwaka 2017 na lilisajiliwa tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2017. Makao makuu ya shirika hili yako wilayani Serengeti, Mugumu. Ofisi zetu ziko maeneo ya misitu. Lengo kubwa la shirika hili ni kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii yetu, lakini pia kwa kuangalia hasa mila na desturi ambazo zinapelekea ukatili wa kijinsia kufanyika kwa mtoto wa kike na kwa mwanamke. Shughuli zinazofanywa na shirika hili, kwanza kabisa ni kutoa elimu katika jamii yetu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na madhara ya mila na desturi kandamizi kwa kutumia mbinu mbalimbali, kutoa elimu katika makundi maalum kwa wanawake, watoto na programu za mashuleni na hata katika maonesho ya barabarani. Lakini kingine kinachofanywa na shirika hili ni kutoa hifadhi kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Shirika limeanzisha nyumba salama mbili ambazo zinatumika kutoa hifadhi kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Nyumba salama moja iko hapa Mugumu na nyumba salama nyingine iko wilaya ya Butiama, maeneo ya Kiabakari. Shughuli nyingine inayofanywa na shirika ni kuwaendeleza watoto wa kike kielimu ili waweze kufikia ndoto zao, kwa maana kwamba tunao watoto ambao wanakuwa wamepitia hali ya ukatili ambayo inaweza ikawapelekea wao kushindwa kuendelea na masomo ili waweze kufikia ndoto zao. Shughuli nyingine inayofanywa na shirika hili ni kuwasaidia na kuwawezesha kuwajengea uwezo watoto wa kike hawa pamoja na wanawake katika masuala ya ujasiriamali na kuwasaidia ni jinsi gani waweze kuanzisha miradi ya kuweza kujiingizia kipato ili waweze kupunguza ukatili wa kijinsia katika familia, ama huyu binti ambaye hakuweza kupata fursa ya kuendelea na masomo zaidi awe na kitu cha kufanya ili aweze kujiingizia kipato. Shughuli nyingine inayofanywa na shirika letu ni Kutumia teknolojia katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Hapa tunatumia teknolojia ya simu janja kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za ukatili wa kijinsia zinazofanyika katika kila kijiji katika wilaya yetu ya Serengeti, wilaya ya Butiama, lakini pia tumewezesha katika wilaya ya Tarime. Katika wilaya ya Serengeti tuna simu janja ambazo tumezitoa 87 katika vijiji vyote na zinamilikiwa na tunasema ni wataalamu wetu wa kisasa ambao wanatumia teknolojia hii kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia zinazofanyika katika vijiji vyao. Na wanapotoa taarifa hizi sisi tunapokea, lakini pia ofisi yetu ya dawati inapokea, na hiyo linki pia ipo katika ofisi ya maendeleo ya jamii hapa wilayani, nao wanaona jinsi hizo taarifa zinavyoingia na zinavyotakiwa kushughulikiwa. Sisi kama wadau kwa pamoja tunashirikiana kusaidia mhanga wa ukatili, ama tunasaidiana kuhakikisha kwamba kuokoa kabla ukatili ule haujafanyika.
Kuendelea na ujenzi wa miradi katika vijiji 15. Miradi hii ni miradi ambayo ilivuka mwaka wa fedha. Vijiji hivi ambavyo tumeendelea navyo ni pamoja na Busawe, Kenyamonta, Ringwani, Machochwe, mradi wa Kenyana Nyamitita, Robanda, Kibanchabancha, Milenga, Mabuli, Kerukerege, Kusuhi, Iberekera, Rigicha na Gesaria. Mpaka sasa miradi ya maji katika vijiji 7 tayari iko kwenye majaribio na tayari huduma ya maji imeanza kupatikana kwa wananchi. Kwa maana vijiji hivyo sasa ni pamoja na Busawe, Kenyamonta, Lingwani, Machochwe, Robanda, Kibanchabancha na Milenga. Kazi ya pili ni ukarabati wa pampu za mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingine iliyofanyika ni ukarabati wa pampu za mkono 17, kazi ambayo ilifanyika katika vijiji 10. Vijiji hivyo ambavyo tumefanya ukarabati wa pampu hizi ni pamoja na Kenokwe pampu 1, Isense pampu 1, Motukeli pampu 2, Kono pampu 2, Kenyana pampu 3, Lingwani pampu 1, Wagete pampu 1, Nyankomogo pampu 3, Kitembele pampu 2 na Pakinyigoti pampu 1. Ukarabati wa pampu katika vijiji hivi ulikamilika na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama.
Tunaita Serengeti Ecosystem Development and Conservation Project ni mradi wa uhifadhi na maendeleo, na mtekelezaji mkuu ni shirika la hifadhi ya taifa SENAPA, lakini pia na shirika la Frankfurt Zoological Society ambayo tumepata fund kutoka KfW. Sasa utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni una vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza ni utunzaji wa rasilimali, tunasema Sustainable Natural Resource Management, ambayo kipengele hiki mtekelezaji mkuu ni shirika la Frankfurt Zoological Society, na kwenye kipengele hiki hali ya mradi mpaka sasa hivi tumeweza kutekeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 22, lakini pia tumeweza kupima vijiji 13 na kuweka vigingi. Vijiji hivi ni kama vile Bokore, Nyichoka ambavyo vilizaliwa kipindi cha uchaguzi, lakini pia tuliweza pia kutoa hati miliki za kimila jumla ya hati 6369 katika vijiji 12. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliweza pia kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ya wilaya.
Wilaya ya Serengeti. Nashukuru kupata fursa hii kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya miradi inayofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Kwa jina naitwa Mhandisi Lameck Metusela Mgilikumbo. Niko mbele hapa kumwakilisha mhifadhi mkuu wa Hifadhi ya Taifa Serengeti kupitia kitengo cha Ujirani Mwema kwa maana CCS ambao ndio wanaratibu miradi hii. Ilikuwa asimame hapa Mhifadhi Nuhu Daniel, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kikazi ameniomba nije kumwakilisha. Kama alivyosema aliyetangulia kuongea, mradi una vipengele vingine viwili, kipengele namba 2 na namba 3 ambavyo viko katika sekta kuu 4: sekta ya barabara, sekta ya maji, sekta ya afya pamoja na sekta ya elimu.
Katika barabara, mradi unatekeleza uimarishaji wa barabara kiwango cha changarawe kilomita 30 pamoja na ujenzi wa madaraja matano. Mtanisamehe kidogo, taarifa imeandikwa kwa Kiingereza kwa sababu ujio wangu hapa umetokea safarini, nilikuwa Loliondo kikazi, nikalazimika kurudi ghafla, kwa hiyo nimeandaa taarifa haraka haraka iko kwa Kiingereza. Nitaomba madiwani muendelee kuitumia kama ilivyo. Kwa hiyo katika barabara kilomita 30 na madaraja mengine matano. Katika kipengele cha miundombinu ya afya kuna vijiji 12 vinafaidika na miradi, na katika hiyo ni kipengele cha elimu. Katika afya ni vijiji 13 na katika sekta ya maji ni vijiji 5.
Mwalimu JK Nyerere ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali iliyosajiliwa Septemba 2021 kwa namba ya usajili 00NGO/R 2022. Taasisi hii ni jumuiya ya Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika kuzienzi tunu na falsafa za Mwalimu Nyerere. Dira ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere: chombo imara kitakachoendeleza falsafa za Mwalimu Nyerere za umoja, amani, haki za binadamu na ujamaa na kujitegemea kwa sasa na hata kwa vizazi vijavyo katika nchi ya Tanzania, Afrika na duniani. Dhamira ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere: kukuza na kuendeleza uelewa kwa wananchi wote wa Tanzania kuhusu falsafa za Mwalimu Nyerere kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu ya viongozi wa serikali kuu. Misingi mikubwa ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere. Msingi wa kwanza ni uzalendo na utaifa, wa pili kujitolea, wa tatu uaminifu, wa nne usawa na haki, wa tano ni uadilifu. Malengo mahususi ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere: kuwa jukwaa la kuzungumzia uzalendo kwa Watanzania wote, kuhimiza umoja, upendo, amani, utu na mshikamano kwa Watanzania, kupiga vita vitendo vyote vya rushwa, kuwa msingi wa kuandaa viongozi wajao wenye weledi na falsafa ya hayati Mwalimu JK Nyerere, kuhimiza utawala bora, kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia, kushirikiana na serikali kutatua changamoto za wananchi, kueleza wananchi mazuri yoyote yanayofanywa na serikali yetu, kushiriki taarifa kupitia mazungumzo na makongamano.
Kaimu meneja wa TARURA Serengeti. Baada ya baraza hili la waheshimiwa madiwani, tumepitia taarifa yao na kuona kwamba changamoto kubwa iliyopo ni kutokana na hali mbovu ya barabara ambazo hazijaanza kutekelezwa, ambazo kimsingi zilipaswa ziwe zimeanza utekelezwaji wake, ila kutokana na changamoto za kimanunuzi tumechelewa kuanza mchakato mzima, lakini tutaanza hivi karibuni. Kitu kikubwa ambacho tumekubaliana ni pamoja na kuomba maombi maalum, kwa sababu bajeti tulionayo sio toshelevu kulinganisha na mtandao barabara wa TARURA ni mkubwa, lakini bajeti yetu ni kidogo. Kwa hiyo tumeshauriana na kukubaliana kwa msisitizo wa baraza na mwenyekiti kwamba walau tuwe na maombi maalum ambayo yataomba fedha ya ziada ili iweze kukidhi uhitaji uliopo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni mapendekezo ya maazimio ya kikao cha Kamati ya Uchumi, Ujenzi na Mazingira kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano tarehe 18 mwezi wa 10 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo na maazimio ya kamati hii yanapatikana ukurasa wa 26 mpaka ukurasa wa 32. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Samson Rioba Wambura, diwani wa kata ya Kisangura, makamu mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwasilisha mapendekezo ya maazimio ya kikao cha kamati ya ukimwi kilichokutana tarehe 19 mwezi wa 10 2023 kwenye ukumbi huu wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa makabrasha haya tumekuwa nayo kwa muda sasa na wajumbe wamejisomea kwa muda mrefu, lakini mapendekezo mapya yameanza ukurasa wa 51 hadi ukurasa wa 54, lakini yote mengine ni muhtasari. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mpaka ukurasa wa 64. Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamjambo. Naomba niwasilishe taarifa ya kamati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi iliyofanya kikao chake tarehe 7 mwezi wa 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mapendekezo matatu, lakini pia ni ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio la kwanza, DO msingi aainishe shule shikizi zote zilizopo hapa wilayani pamoja na miundombinu iliyopo kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio la pili kuhusu mapungufu ya vyoo pamoja na kutaja shule mbili za Ngarawani na Miseke, shule zote zenye upungufu wa matundu ya vyoo zinapaswa kujengewa miundombinu kulingana na uhitaji wa shule hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio la tatu, pamoja na kamati ya uchumi na mazingira kuomba kufanya ziara kukagua miradi ya maendeleo, kamati ya chama inashauri kamati zote za kudumu za halmashauri zinapaswa kwenda ziara kama kanuni zinavyoelekeza. Kipengele cha pili kuhusu senta ya utalii, ijulikane kuwa eneo la hilo la senta ya utalii lililoko liko kata ya Mugumu mjini na sio kata ya Sadeko.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote viongozi ambao mko hapa pamoja na watu wataalamu mbalimbali kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kwa pamoja na hata kuwa katika kategori hiyo. Naamini ya kwamba tukiendelea kushirikiana kazi itaendelea kuwa nzuri tena nzuri zaidi. Na kwa halmashauri ya Serengeti ilivyo, kama mambo yakienda vizuri na tukashirikiana na kila mtu akatimiza wajibu wake, tutakuwa hatuna haja ya kulalamika sana, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuweza kuwa tunakusanya mapato ya ndani kwa kiasi cha kutosha na hivyo kutimiza malengo yetu. Ni bahati mbaya kwamba yako maeneo mengi ambayo hatujayakokotoa vizuri kutokana na vikwazo mbalimbali, lakini pia mazungumzo bado yanaendelea. Kwa naamini kwamba baada ya kuwa hivyo vikwazo vimeondoka, hususan katika hifadhi yetu, tutakuwa na uwezo wa kukusanya vizuri mapato ya ndani na hivyo kuweza kupata fedha za kuweza kupeleka kwa wananchi wetu. Niseme hili la barabara nalo basi rais wetu ni msikivu aweze kuliangalia, kwa sababu bajeti tunayopata ni ndogo na mtandao wetu umekuwa ni mrefu sana, kama jinsi ambavyo tumeona kumekuwa na mwangu mkubwa kwa waheshimiwa madiwani, kwa sababu barabara zao hazipitiki. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni barabara zaidi ya asilimia kama 40 hivi hazipitiki completely. Kwa hiyo hii sio habari njema. Kwa hiyo naamini ya kwamba rais wetu kupitia vyombo vyake na wasaidizi wake, basi tumuombe kwamba aweze kutusaidia katika hili ili kuweza kurahisisha mazingira ya watu wetu. Na baada ya kusema hayo, ni kwa mara nyingine niwashukuru sana waheshimiwa pamoja na wataalamu na wageni wote ambao wamefika hapo, na kwa kusema maneno hayo niseme ya kwamba kikao hiki sasa tunakiahirisha mpaka hapo kitakapoitwa tena. Asanteni sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Leo tulikuwa na mkutano wa baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Serengeti, ikiwa ni mwendelezo wa baraza la siku mbili ambayo lilifanyika jana tarehe 8 mwezi wa 11 2023, ambapo baraza la jana lilikuwa ni uwasilishaji wa taarifa kutoka kwenye kata mbalimbali, na leo ilikuwa ni uwasilishaji wa taarifa kutoka kwenye kamati za kudumu za halmashauri. Kwa kuanzia baraza la jana kuliwasilisha taarifa mbalimbali ambazo zilitoka kwenye kata, na zile taarifa ambazo zimetoka kwenye kata zilivyojumuisha zote na kupitishwa na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo jukumu la mkurugenzi pamoja na wataalamu wake ni kusimamia yale maazimio yote ambayo waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa kata ambazo zimetoka kwenye kata, zile changamoto ambazo ziliibuliwa. Hasa ni jukumu letu kama halmashauri Nikisimamia pamoja na wataalamu wenzangu ambao ni wajumbe wa CMT.
Mimi naitwa Ayubu Mwita Makuruma na ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Ni kweli kwamba leo tarehe 9 mwezi huu wa 11 tumekuwa na baraza la madiwani ambayo inajulikana kama full council. Na kama ulivyosema ni kwamba mwenendo wa baraza ulikuwa ni mzuri. Na kwa kawaida katika mabaraza na katika vikao vya namna hii lazima kunakuwa na hizo burning issues ambazo umezisema kwamba watu kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakatofautiana kwa hoja, lakini kwa maana ya kujenga. Kwa hiyo moja ya hoja ambayo ilikuwa imejitokeza ni hiyo ya barabara, kwamba imeonekana kwamba barabara nyingi hazipitiki, lakini huo ndio ukweli, kwa sababu wana haki ya kusema, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa jiografia ya Serengeti ilivyo ni kwamba mtandao wa barabara ni zaidi ya kilomita za mraba 971, lakini ziko zingine ambazo 386 ambazo hazipitiki completely. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maeneo mengi unakuta kwamba barabara hazipitiki. Kwa hiyo ndio maana waheshimiwa madiwani wamekuwa wakali katika jambo hili, sio kwa maana mbaya, lakini kwa maana ya kuona mazingira yao kwamba ni magumu. Na jambo hili hatuwezi kuilaumu TARURA moja kwa moja kwa Serengeti, kwa sababu inawezekana kabisa na ndivyo ilivyo, kwa sababu tunaingia kwenye vikao vikubwa kwa mfano vya RCC, tunaona bajeti yao kwamba ni ndogo. Ukilinganisha hata na halmashauri zingine bado Serengeti inapata bajeti ambayo ni ndogo. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba bajeti iongezwe ili kusudi barabara hizi ziweze kukamilika, kwa sababu kabla ya ujio wa TARURA mnamo mwaka 2017 barabara zote hizi zilikuwa zinapitika. Kwa hiyo ndio maana wananchi wanakuwa katika shock, wanakuwa katika mshtuko mkubwa kwamba kwa nini inakuwa namna hii. Lakini tunaelewa ya kwamba mipango ya serikali huwa ina madaraja yake. Lakini katika hili basi mimi nilikuwa naomba kwamba ichukuliwe kama ni emergency ili kusudi barabara ziweze kupitika. Kwa hiyo hilo ndio maana waheshimiwa wamekuwa wakali sana juu ya jambo hili, lakini wana kila sababu ya kuwa wakali. Lakini si kama halmashauri, sisi kama baraza, ni kweli kwamba swala la ukeketaji hatuliungi mkono, kwa sababu ni swala ambalo tunatambua madhara yake kwamba ni makubwa. Lakini kwa sababu ni swala ambalo liko katika jamii yetu na limekuwepo kwa vizazi vingi sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni elimu. Na ukiangalia kwa mfano kwa Serengeti kwa sasa hivi maeneo mengi sasa hawakeketi, lakini yako maeneo machache ambayo bado wanaendelea kukeketa. Na sio kwa sababu ni kwa makusudi mazima, inawezekana ni kwa sababu kwamba hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba elimu iendelee kutolewa na serikali, elimu iendelee kutolewa na wadau, na najua kwamba vitu hivi itafika mwisho vitafutika tu kwa kupitia elimu. Kwa sababu kwa jambo ambalo unakuta kwa mfano limekaa vizazi nenda rudi, kutumia nguvu inawezekana kwamba isiwe solution, lakini naamini kwamba elimu ikitolewa hii itaisha. Mfano mzuri ni kama unavyoelewa kwamba wazazi wetu na babu zetu walikuwa wanatoga masikio na ilikuwa ni utamaduni wa kawaida. Lakini kwa sasa sio rahisi ukamkuta mtu wa kizazi hiki kwamba anatoga masikio, lakini ni jambo ambalo lilikuwa linaonekana ni utamaduni mzuri sana. Na wengine walikuwa wanajichanja machala ambayo hayafutiki katika nyuso zao, lakini sasa hivi hivyo vitu havipo, lakini vimefutika kutokana na elimu. Kwa hiyo juu ya swala la ukeketaji ni kwamba sisi hatuliungi mkono, lakini kwa sababu watu wetu bado hawajapata elimu ya kutosha, ni kweli kwamba jambo hilo bado linaendelea, lakini tunalikemea. Lakini sisi rai yetu kwa serikali na wadau ni kwamba elimu iendelee kutolewa na swala hili litafutika. Lakini sisi kama viongozi tunajua, na sisi kama halmashauri tunajua madhara yake, lakini kwa watu wetu walio wengi bado hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo cha msingi ni elimu kutolewa na swala hili. Rai yangu ni kwamba tuendelee kushirikiana, lakini tuendelee kuunga mkono serikali, lakini pia tujitolee. Unajua ziko changamoto zingine ambazo ziko katika uwezo wetu. Kwa hiyo zile zinazowezekana basi ni vizuri sisi kama wananchi pia tuzifanye ili kuweza kumsaidia rais wetu.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.